Mtazamaji wa Gospel Package, tunaenda kuangalia changamoto ambazo vijana wanakumbana nazo, na sisi kama vijana tumemtafuta mtu ambaye ni husika kabisa, ni mchungaji, na tunaamini kwamba anashinda na vijana wengi, atakuwa na majibu sahihi kabisa ya kutusaidia sisi kama vijana, changamoto gani na vipi tuepukane nazo. Twende tukapiga stori moja kwa moja. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Mimi naitwa Mchungaji Emmanuel Kidago, ninahudumu katika usharika wa Mtwivila.
Mchungaji, sisi kama vijana kuna changamoto nyingi tunazipitia mtaani, na nafikiri wewe una experience kubwa sana kuhusiana na changamoto ambazo vijana wanazipitia.
Asante, ninashukuru kwa ajili ya nafasi hii. Mbali tunamchungaji kuwa mchungaji, mimi ni psychologist pia, kwa hiyo ni nashughulika zaidi na vijana. Sasa kati ya changamoto kubwa ambazo zinawakabili vijana zimegawanyika katika makundi makundi, lakini kundi kubwa na kundi la kwanza ni kinachowatesa au changamoto kubwa ya vijana hasa iko kwenye kujitambua, iko kwenye mtizamo, iko kwenye fikra. Vijana wengi wanashindwa kujitambua wao ni nani. Nahisi tunahitaji zaidi juu ya elimu ya kumfanya kijana ajitambue yeye ni nani, pengine anaweza kumaliza baadhi ya changamoto, ingawa haziwezi kuisha, lakini anaweza akafika mahali, kwa sababu vijana wengi kwa mfano kwenye dunia, namna ambavyo dunia inakwenda, unakuta ndio kijana anataka kwenda kama dunia inavyokwenda. Labda anaweza kukuta saizi kuna matoleo, kwa mfano matoleo ya simu, naona huyu kijana hana kazi, hana kipato. Kwa hiyo mwisho wa siku anapoona toleo hili, labda simu hii ni kali, ni nzuri, na yeye anataka aingie kule, kwa sababu hana pesa. Mwisho wa siku anajikuta huyu ameingia kwenye wizi. Kwa hiyo mwisho wa siku anakamatwa au baadaye anapigwa na matatizo yanaweza kumkumba. Lakini unaona sasa hiyo changamoto msingi wake mkubwa ni kwenye kujitambua, ni kwenye kujitambua. Lakini kijana akijitambua yeye ni nani, atarizika na kila alichonacho, atarizika ikiwa na kipato kidogo, atarizika nacho. Kwa hiyo ile kutokujitambua ni tatizo kubwa la vijana wengi ambalo limewapelekea vijana wengi kuingia kwenye uharibifu, kuingia kwenye wengine wa madada, kuingia kwenye kujiuza, watoto wa kiume sasa unaona wanaingia kwenye kutaka na wao kuwa wanawake. Hiyo yote ni msingi mkubwa huku kwenye kujitambua. Lakini ukijitambua wewe ni nani, utatulia tu pale, utasubiria wakati wako ufike, ni kazi unafanya, kile kidogo ambacho unapata utarizika nacho.
Mchungaji, utafiti unaonyesha kwamba vijana wengi wanakumbwa na changamoto ya mahusiano afu pia pesa. Unalizungumziaje hilo?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Vijana wengi wanakwama hasa katika eneo la mahusiano, na hii tunarudi pale pale kwenye kujitambua, sababu unakuta, unajua, ukiwa ni wakati wako sahihi, kila unachokifanya kitaenda kwa usahihi, lakini kwa sababu sio wakati sahihi, mwisho wa siku unakuta huyu ameingia kwenye mahusiano, mwisho wa siku ya mahusiano hajafika mahali, yamevunjika, alafu yanaleta madhara katika maisha yake. Lakini ukiangalia kwa nini changamoto kubwa ya mahusiano inakuja, ni kwa sababu unakuta huyu mtu ana tamaa ya fedha, ana tamaa ya kuwa, yani anatamani kuwa kama fulani wakati yeye sio fulani. Yani kuna tunasema you are born an original, don't die a copy, kwamba wewe ni original, yani kila mtu ni unique, ana kitu chake cha tofauti kinachomtofautisha yeye na mtu mwingine. Kwa hiyo hauwezi kuwa wewe fulani kwa sababu fulani yupo, yani huwezi kuwa copy ya copy, si ndio? Eh? Kwa hiyo mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu watu wengi wanaingia kwenye mahusiano muda ambao sio sahihi, kwa hiyo wanakimbilia huko, alafu mwisho siku matatizo yanatokea.
Okay, hebu tuwashauri vijana sasa. Mchungaji, wewe najua una ushauri mzuri zaidi kwa vijana ili waweze kuepukana na hizi changamoto ambazo zinawakumba.
Asante. Wewe kama ni kijana wa kike, muda wako haujafika, kaa nyumbani, tulia nyumbani. Wewe kama ni kijana wa kiume, kama sio tu mwanafunzi au ni mwanafunzi, hebu jishughulishe kufanya kitu, tafuta kitu cha kufanya. Duniani tumezungukwa na fursa nyingi, kwa hiyo kile tafuta kitu cha kufanya, usikae tu hivi hivi. Kukaa tu hivi hivi ndio kunakupelekea baadaye kuingia kwenye changamoto. Kwa hiyo kwa kijana, fanya kitu, fanya kazi. Hiyo kazi ni kidogo, inawezekana ikawa ni ya kiwango kidogo, lakini fanya hivyo hivyo, kile unachokipata rizika. Usipofanya kazi, mwisho wa siku utajikuta umeingia kwenye matatizo. Vijana wa kiume, fanya kazi. Vijana wa kike, muda wako haujatimia, kaa nyumbani, tulia. Wakati ukifika, kila kitu kitaenda vizuri.
Mchungaji, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana, asante. Mungu awabariki.
Asante, nashukuru. E bana, mimi ni Baraka Danford na hii ni Gospel Package. Tulikuwa tukipiga story na mchungaji. Nimenote kitu kimoja, kama kijana, chukua fursa, tafuta fursa, ifanyie kazi, usitulie nyumbani ili usiingie kwenye matatizo. E bana, nyuma ya kamera yupo Emmanuel Mgoba na mimi naachia kama hivi. Asante kwa kututazama.